Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wengi mnafahamu kuhusiana na ishu ya mtu mmoja anaitwa Mdude CHADEMA. Ni kijana mwanaharakati wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambaye alitoweka, ilikuwa ni Jumamosi iliyopita, kwa kudaiwa kuvamiwa na kisha kutekwa na kukimbizwa kusikojulikana na watu ambao pia hawajulikani. Sasa taarifa ikufikie wakati mwanaharakati Mdude Nyagali maarufu kwa jina la Mdude CHADEMA akisimulia jinsi alivyotekwa na watu wasiojulikana. Ilikuwa ni Jumamosi iliyopita, na kuhusisha tukio hilo na siasa, CHADEMA imelitaka polisi kueleza ilichobaini katika uchunguzi wao. Kutekwa kwangu kuna uhusiano kabisa na harakati zangu za kisiasa, ila hilo haliwezi kupunguza ari ya kuendelea na mapambano kupigania haki na wanyonge. Maisha yangu ya kawaida sana, alisema. Walioteka walikuwa na Land Cruiser na shilingi milioni 100 na 100 mfukoni. Na yeye alisema alikuwa na shilingi 20,000 tu Mdude Nyagali huyu. Mdude ambaye alipatikana juzi usiku katika kijiji cha Inyala, Mbeya pale baada ya kutekwa na watu wasiojulikana akiwa ofisini kwake Vwawa Mbozi, alipatiwa huduma ya kwanza na wananchi waliokutana akitambaa kando ya barabara. Akizungumza katika hospitali ya rufaa kanda Mbeya anakopatiwa matibabu, Mdude anasema, ambaye kabla ya mahojiano alikuwa akipatiwa vipimo mbalimbali na kuhojiwa mara kadhaa na polisi waliovaa kiraia, alisema alitekwa ilikuwa ni saa 12 jioni akiwa katika gari la watekaji, alipigwa hadi akapoteza fahamu. Diwani wa Nsalala katika mji mdogo wa Mbalizi Kisimani mwa Ngombale ndiye aliyetoa taarifa za kupatikana kwa Mdude baada ya kupigwa simu na wakazi wa Inyala ambao baada ya kumwona walimpeleka katika ofisi ya kijiji hicho na kupatiwa huduma ya kwanza. Anasema kabla ya kutekwa aliona gari lenye vioo vyeusi likiwa limeegeshwa kwa muda mrefu nje ya ofisi yake, lakini hakuona watu wakishuka wala kupanda kwa kuwa katika ofisi yake huwezi kuona kila kinachoendelea nje. Kutokana na matukio ninayokumbana nayo mara kwa mara, huwa ninajihami na kurejea nyumbani kabla ya saa 12 jioni. Wakati nikijiandaa kutoka, mmoja wa watu katika gari alishuka na kuja ofisini akitaka kununua vocha huku akichezea simu. Nilimjibu siuzi vocha, ila mwendo aliyotoka nao akirejea kwenye gari ulinishtua, nikaamua kuondoka mara moja. Nikaweka sawa vitu vyangu. Nilipofika mlangoni wakaja watu watatu wakanizunguka wakasema wao ni maaskari. Nikamuomba vitambulisho wakamaki, anasema Mdude. Anasema wakati akirudi nyuma kujihami baada ya mmoja wao kuanza kumsogelea kabla ya kutupa begi lake lililokuwa na kompyuta mpakato katika chumba kimojawapo, mmoja wa watu hao aliwaeleza wenzake kuwa wachukue begi hilo na simu yake kwani ndivyo vitu muhimu. Mmoja aliwahi akachukua begi, nikaanza kuvutana nao, nikapiga kelele kuomba msaada. Niliamini nitasikia, maana kutoka ofisini kwangu na kilipo kituo cha polisi ni kama mita 600 hivi, na kuna begi na kuna benki karibu na kuwa kuna askari wanalinda. Walinifumba mdomo, ila nikawa na wang'ata, nikataka sauti yangu ya kuomba msaada isikike. Walininyang'anya vitu vyangu. Pale ofisini nilikuwa na wadogo zangu wanafanya kazi ofisini kwake na watu wengine waliosogea karibu, ila nje alikuwa mmoja akiwa na bastola akitisha wasisogee, alidai Mdude. Anasema waliokuwa wanamsogelea karibu waliogopa na kwenda mbali zaidi, wakati yeye akipambana na watu hao kabla ya kuzidiwa nguvu na kupakiwa katika gari. Anasema katika gari waliendelea kunishambulia huku wakiniziba mdomo, walinipiga kwa chupa za bia kabla sijapoteza fahamu. Mmoja nilimsikia akisema tayari wameniua, akisema nimevimba sana. Niliwasikia wakisema sisi si watu wa 2016, sisi tunamaliza kabisa, alisema Mdude. Amesema baada ya kupoteza fahamu hakujua kilichoendelea hadi siku ya tatu aliposhtuka na kujikuta amelala katika majani, na kisha akabaini kuwa alikuwa amefungwa plasta mdomoni na kitambaa usoni, vitu ambavyo anasema vitu ambavyo aliviondoa na kuanza kutambaa. Nilifika barabara kuu ya Mbeya Tunduma. Nilikaa hapo kwa saa nzima nikinyoosha mkono kuomba msaada. Baadaye alipita bodaboda ambaye aliwahi alipita na kisha kurudi. Nilimueleza hali yangu nikitaka anipeleke kwa mtu yoyote wa CHADEMA. Nikamtaka anipeleke polisi kama anaogopa. Nilimuomba pia anipe biskuti na maji ninywe. Alisema hawezi kunibeba, akaondoka na kwenda kuchukua mwenzake ambaye alitambua vyema. Akasema aliona picha Katika vyombo vya habari. Amesema watu hao walimpeleka kwa mwenyekiti wa kitongoji cha Mtakuja ambao walimpa uji na maji ya moto. Aliwaomba watafute viongozi wa Chadema. Mwenyekiti alikuwa na namba ya meya jiji la Mbeya David Mwahilindi ambaye alipigiwa simu, alituma watu wakamchukua na kumpeleka hospitalini.
Huku ndo central ya polisi ya mkoa. Mimi na fight na watu, napambana na watu, hata kukimbia kuja kituoni pale kushindwa, wanashindwaje kuja?
Naomba nimuone, naomba nimuone, naomba nimuone nikamuombe radhi, kwa sababu na mimi nimeshapiga marufuku watu kumrekodi Mdude.
Umeona? Kwa hiyo ni watu ambao, alafu mtu anakuja anajitambulisha ni askari wakati sio askari au na nini, unamuomba ID hataki kutoa ID.
Haya, sawa.
Lakini Chadema nao walizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ambako mkurugenzi wa mawasiliano, itikadi na uenezi wa mambo ya nje wa Chadema John Mrema alisema wana imani kubwa kwamba polisi watafanya kazi yao kwa uweledi na kuweka wazi kilichomsibu kada huyo. Bila jitihada ambazo zingefanywa na Watanzania, sidhani kama Mdude angepatikana akiwa hai. Ulifanya jambo jema kupiga kelele. Hatukupaza sauti kwa Azory Gwanda, mwandishi wa kujitegemea wa kampuni ya Mwananchi Communications Limited, na Ben Saanane, msaidizi wa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Matokeo yake hadi leo hawajajulikana waliko, ila tuliungana kwa Mo Dewji na Mdude wamepatikana wakiwa hai, anasema Mrema. Wamesha mhoji na tuna taarifa kuwa katika uchunguzi wao kuna watu wengine kule Songwe wamehojiwa. Basi waondoe hii taharuki kwa kuweka wazi angalau kidogo kuhusu swala hili na Watanzania wajue.
Tulipata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba ndugu Mdude Nyagali, kwanza hawakumtambua. Nisiseme kwanza, taarifa ya awali kabisa ilikuwa kwamba kuna mtu ameokotwa katika kijiji cha Mwakwenje, kata ya Inyala, halmashauri ya wilaya ya Mbeya vijijini. Kuna mtu alikuwa ameokotwa na vijana wa bodaboda akiwa eneo la msituni, alikuwa anajikongoja akijaribu kuomba msaada, ila alikuwa hawezi kuzungumza kwa sababu kwanza alikuwa amefungwa mdomo pamoja na uso alikuwa amefungwa na kitambaa cheusi. Kwa hiyo alijikongojaje mpaka kufika kwenye kauchochoro ambako bodaboda alikuwa anapita akamuona? Inawezekana ni hiyo miujiza ya Mungu. Alitupwa saa ngapi? Mpaka sasa hatuna taarifa. Tuna taarifa za kwamba aliokotwa majira ya saa 3:20 mpaka saa 3:30 hapo, kwa sababu ndio taarifa tulizipata. Baada ya vijana hawa wa bodaboda kumuokota, wakampekua, wakamkuta mfukoni ana vitambulisho viwili. Kimoja ni kadi ya mpiga kura na pili ni kadi ya wanachama wa Chadema. Na kusoma ndipo wakakuta majina yake kwamba vitambulisho vyake hivyo viwili vilikuwa vimeandikwa Mdude Nyagali. Ndio wakajua huyu ndio Mdude ambaye anatafutwa. Walichofanya cha kwanza, wakamtafuta diwani wa kata ya Inyala ambaye anatokana na chama chetu, wakampa taarifa wa kwanza, kwa sababu wale vijana ni wa kata hiyo. Kwa hiyo kuona kwamba ni mtu wa Chadema na ni Mdude, wakamtafuta diwani. Diwani akaenda eneo la tukio, wakamchukua, wakamfungua vile vitambaa, akiwa hawezi kuongea na fahamu ndo zimeanza kumrejea. Alichosema cha kwanza, aliomba chakula. Ndio kauli yake ya kwanza kutoka mdomoni kwamba naombeni chakula au chai au maji. Hakuomba kitu kingine kwa hatua ya wakati ule. Kwa hiyo diwani kuona hivyo wakafanya haraka, wakamtengenezea uji, wakampa uji, ndipo walau wakaweza kusema kwamba ana njaa, kwa sababu anakumbuka kurupushani za siku anatekwa. Baada ya hapo Alikuwa bado hajapata kumbukumbu nini kilitokea mpaka hiyo jana wakati ametelekezwa, wala hakumbuki ametelekezwa saa ngapi na lini, kumbukumbu bado hazijamrejea. Ila kwa haraka tulichoweza kuona ni majeraha makubwa mawili ambayo yanaonekana kwa macho kwa sababu yako nje. Jeraha la kwanza liko kichwani, ameumizwa sana kichwani na kichwa kimevimba. Jeraha la pili liko mguuni. Kwa hiyo ndio majeraha mawili ambayo kwa haraka watu wetu waliweza kuyaona, na mikono yake inaonyesha kabisa ni mtu ambaye ama alifungwa na vitu vyenye ncha kali au wakati wa purukushani anaonekana ana majeraha kwenye mikono yote miwili kama mtu ambaye alifungwa mikono.
Ndugu zangu, wakati Chadema wanazungumza hayo, mnamo Mei jeshi la polisi pale mkoani Mbeya na lenyewe limeshatoa taarifa ya awali kuhusiana na tukio la kijana huyu Mdude Nyagali ama Mdude Chadema. Taarifa yao inaeleza mnamo Mei 4 mwaka huu majira kati ya saa 1 hivi na saa 2 usiku huko Vwawa wilaya Mbozi na mkoa wa Songwe, mtu mmoja aitwaye Mdude Mpaluke Nyagali mwenye umri wa miaka 31 ilibainika kuwa amechukuliwa na watu ambao hawakuweza kuwatambua na kupelekwa mahali pasipojulikana. Taarifa ziliwafikia polisi mkoa wa Songwe na ufuatiliaji ulianza mara moja, na mnamo tarehe 8 Mei 2019 majira ya saa 3 usiku huko Inyala katika kijiji cha Mtakuja kilichoko mkoa Mbeya alionekana mtu anaomba msaada, ndipo dereva pikipiki bodaboda aitwaye Emmanuel Kanamgonde na mwenzake Ayubu Wilson walipombeba na pikipiki hadi kwa uongozi wa serikali wa kijiji cha Mtakuja. Mhanga wa tukio hilo baada ya kufikishwa kwa viongozi wa kijiji hicho alitambulisha kuwa yeye anaitwa Mdude Mpaluke Nyagali wa chama cha Chadema, na akaomba wajulishwe viongozi wake. Kisha mhanga alipelekwa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya kwa uchunguzi zaidi wa kimatibabu. Upelelezi wa shauri hilo unaendelea ikiwa ni pamoja na msako mkali wa kuwatafuta waliohusika katika tukio hilo. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa ya jeshi la polisi baada ya Chadema nao kuzungumza na polisi nao wamezungumza. Unaweza ukatuachia maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.